Story kubwa kwa sasa hapa mjini ni Komasava ya Diamond Platnumz, video ambayo imeweza kutoka siku ya leo. Video yenye umashuhuri mkubwa sana na vitu vyote ambavyo wameweza kuvitaja star muziki Diamond Platnumz vimo ndani ya video hiyo ya Komasava. Ila kubwa zaidi ni kwamba juu ya surprise ambayo ameweza kuwafanyia mashabiki zake, kuweza kuachia remix na msanii ambaye jana aliweza kufanya tease ya ngoma hiyo Jason Derulo, aliweza kufanya challenge clip, watu wakajua labda ameweza kupita nao kama alivyoweza kupita Chris Brown vile alivyoweza kufanya, lakini kumbe sio hivyo. Jason Derulo ameweza kubless kabisa kwa kuweka verse yake, yani ameweza kuachia video remix ya Komasava. Sasa wengi walikuwa wanaweza kutarajia kwamba Diamond ataachia Komasava remix, lakini wengi walidai kwamba anaweza kaiharibu ile yenye upepo wake, lakini Komasava ambayo imeweza kuachiwa remix imekuwa the best kuliko ile ya kwanza ambayo iliweza kutoka, na natumai wengi watakuwa wameweza kukutana nao. Lakini mimi nataka kukuletea kipande ambacho Jason Derulo alichoweza kukiingiza, yani verse yake hapo, kama picha zinaweza kuonekana Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo wakiwa kwa pamoja. Unaona ni namna gani Diamond Platnumz alivyokuwa na jicho la kuwaza mbali. Huyo mtu bana, tuseme labda apewe sanamu lake kwa sasa, kwa maana Diamond Platnumz hakuna kuweza kumzuia, maana yake hatua aliweza kufika, basi leo ameweza kuiteka Tanzania yote, ipo ikiweka macho katika YouTube channel yake ikiangalia ngoma ya Komasava. Mimi nikutake tu kama hujaweza kupata muda wa kuweza kuangalia ngoma ya Komasava, wewe ni nani unachelewa kufanya hivyo? Pita kuangalia ngoma ya Komasava aliweza kuiachia. Nataka ndo kuangalia video ambayo nimeweza kuwekea hapo ya verse ya Jason Derulo ambayo ameweza kupita nacho. Hicho ni kipande kidogo tu tunaweza kukuletea kama recap kwanza, kwa tukiweza kukudefinia ngoma nzima ya Jason Derulo na Diamond Platnumz, yani Komasava ya remix ambayo yuko Jason Derulo na Diamond Platnumz. Sisi tuna sign out tukisema bye bye. Yep.
Bongo Trendy TV.